Safari hii ya kupanda milima na mabonde, lengo lake kuu ni kutafuta suluhu ya kukabili ukosefu wa usalama katika eneo hili la mpaka wa kaunti za Pokot Magharibi na Elgeyo Marakwet. Wengi wamepoteza maisha huku wengine wakilazimika kuhama makwao. Nyuso za wakazi wa hapa zinaashiria wazi wana hamu kubwa ya kuishi kwa amani. Haya yanajiri baada ya kondoo na mbuzi 87 kuibwa kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet na ng'ombe 10 kuibwa kutoka kaunti ya Pokot Magharibi mwishoni mwa mwezi Disemba.
Sasa shida yao kubwa ni kwamba wanaangalia tu kunyang'anya mwenzake mali aliyotafuta, na ni upande zote mbili.
Baada ya jamii hizo kuandaa vikao tofauti kwenye mkutano wa kutafuta amani katika eneo la Komulgon, mpaka wa kaunti hizi mbili, kwa pamoja waliibuka na azimio kuwa iwapo jamii moja itatekeleza mauaji au wizi, jamii hiyo itasurutishwa kulipa fidia ili iwe rahisi kudhibiti visa hivi na kuwatambua wahalifu.
Mpokot arejeshe kwa Marakwet na Marakwet arejeshe kwa Mpokot, ambapo tuko sasa katika harakati hizo za kurejesha wanyama wa upande zote mbili.
Kwa sababu Mungu alitupatia tuwe jirani, hakuna mtu mwingine ambaye atakuja kutupatanisha.
Upande wa serikali unaafiki kuwa azimio hilo huenda ikazaa matunda katika juhudi za jamii hizi kuishi kwa amani licha ya kusaidia kuwaleta katika mkono wa sheria wanaotekeleza uhalifu baina ya jamii hizo.
Hasa waweze kuisolate criminals ambao wana take advantage kwa sababu area hii haina officers wengi wa usalama, kwa sababu ni area ambayo ilikuwa kwa msitu.
Viongozi wanasema wakazi wa eneo hili wamehusika pakubwa katika juhudi za amani na kurejesha mifugo ambao huibwa, huku wakiitaka serikali kuchangamkia swala hili.
Hata ukitaka ku respond into security matters utapita wapi? You can only operate on a helicopter. Helicopter iko wapi pande hii? Pili, hakuna shule. No wonder vijana wanaiba.
La kusubiriwa ni je, mbinu hii ya wanakijiji kurejesha mifugo waliokuwa wameibwa kutoka jamii jirani itazaa matunda katika juhudi za kuleta amani katika eneo hili? Collins Shitiabayi, Citizen TV, kutoka kaunti ya Pokot Magharibi.